J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Habari.
Salama dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacob Elias.
Naona umevaa Msimbazi. Naamini kabisa wewe ni Msimbazi.
Kweli kabisa, la hujakosea.
Sije ikawa kwamba umeinuliwa jezi na shemeji ukaamua kuipigilia.
Haka hajawahi tokea hiyo, Simba damu.
Wacha, hongera.
Asante sana.
Mechi ya jana ulifanikiwa kuiona. Unahisi matarajio gani ambayo utayapata katika msimu huu wa 2023-2024 ikiwa katika mechi ya kwanza mmeruhusu magoli mawili?
Matarajio yako vizuri sana kwa sababu tumetoka na ushindi wa bao 4. Sina wasiwasi na kikosi. Ila tu sema kuna makosa baadhi nimeyaona kwa jana, na uzuri wake kwa sasa kwamba kocha wetu anazidi kujirekebisha siku hadi siku, anampa mchezaji kila mchezaji anampa nafasi na timu ina perform vizuri, tunacheza. Kikubwa tulikuwa tunataka ushindi na kweli tumeanza nao. Na magoli 4 sio kidogo na si haba, na uwezo ukalaumu timu au ukamlaumu kocha kwamba umefanya vibaya wakati tayari tumeshashinda 4. Jana tu ni makosa mabeki yametokea, kocha ameenda kukaa, ameenda kuangalia ni sehemu gani tumekosea, then atarudi kuwa vizuri.
Sawa, katika kurudi labda vizuri, ni sehemu gani ambayo ungependa wewe afanyie marekebisho?
Kwangu mimi naona sehemu ambayo anatakiwa afanyie marekebisho ni sehemu ya beki. Tumeona jana kwamba kabisa pengo la bwana Enoch Inonga limeonekana. Kwa sasa inadhihirika kabisa kwamba akiumia beki mmoja kati ya Che Malone au Henock Inonga hatuna tena mbadala wake. Kwa mimi makosa ambayo kwanza nimeshaanza kuyaona hapo kwamba akifeli mmoja hatuna tena beki mbadala, wengine wanaobaki ni kama ni wasimamizi. Tumeshaanza kuona toka mechi ya kwanza kabisa, toka umia Henock Inonga alipotolewa tu kule Singida pale nani Tanga tulifeli upande wa beki, na jana vile vile Che Malone, kama mwenyewe uliangalia mechi uliona kabisa Che Malone amefeli, na baada ya kufeli tu Che Malone, huyu mwingine ambaye alibaki Kennedy Juma ndio aliyefanya makosa. Umeona? Kwa hiyo eneo la beki kidogo ukiangalia lina makosa hapo, inabidi kocha karekebishe.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Che Malone na Inonga ndo wanaelewana kuliko Che Malone na Kennedy.
100%.
Sasa kutokana na hilo tukiangalia Kennedy katika mechi ambayo alicheza ya fainali na Yanga walionekana kidogo kuelewana na Che Malone na kufanikiwa kutoka bila bila katika dakika za 90. Unahisi nini sababu ya wao sasa jana kushindwa perform katika level ambayo ni nzuri? Labda inawezekana ni sifa ambazo watu wengi wamewapa kwamba ni ukuta wa Yeriko, au ni tatizo ni nini?
Tatizo mimi naona linaanza kuna wakati wachezaji wanacheza kwa kurelax sana, ndo kama jana, lakini tunaposema mpira kuwa ni game, kuna uwezo ukacheza, uwezo ukaperform vizuri siku zote. Kuna siku utaperform vizuri na kuna siku na feli. Sio kwa yeye tu jana, unaona hata kama Fabrice Ngoma jana kucheza vizuri sana. Unaona kabisa jana huyu nani Miquissone naye hakucheza kwenye kiwango kizuri. Kwa muda fulani, yani dakika 45 za mwanzo Kagera Sugar walitukamata. Kwa hiyo mpira ni game, kuna wakati unafeli na kuna wakati una perform vizuri. Jana kwa Che Malone alifeli, na beki tegemezi ambayo ni first 11 kwa Simba ni Che Malone na Henock Inonga. Huyu Kennedy Juma hapati sana nafasi, kwa hiyo huwezi kumtegemea kwa asilimia kubwa. That's why kwamba nasema eneo la beki liongezewe labda tuseme sijui wapate sijui wana saikolojia au aongeze tena beki mwingine mzuri zaidi.
Kwa maana hiyo nakubali kwamba Enoch Inonga akapona akarejea uwanjani akapata tena majeraha, kwamba Simba mtakuwa mnapokea kipigo kila siku.
Inawezekana hiyo, na sio kupokea kipigo, inawezekana tukaruhusu magoli, ila kupigwa haiwezekani. Tutaruhusu magoli, kitu ambacho kitapoteza clean sheet kwa upande wetu.
Sawa. Ukiangalia katika hizo ambazo umesema kwamba changamoto ambazo mnazipitia, unahisi katika mtaweza kupata rekodi ambayo mlipata katika msimu uliopita wa kutoruhusu magoli mengi zaidi ya kufungwa?
Mimi nikifikiria msimu uliopita ule mechi ya kwanza tulicheza na kama sikosei KMC na tulipigwa bao 2 vile vile na tulitoka draw. Lakini mwisho wa siku ikaonekana sisi ndio wenye clean sheet nyingi na tumefunga magoli machache. Kwa hiyo hii hainipi wasiwasi. Inawezekana tena kawa kama msimu uliopita vile vile. Alafu na uzuri wake tumeanza na magoli mengi. Kwa hiyo msimu uliopita tulianza kwa kufungwa na KMC hapa hapa uwanja wa Taifa magoli 2 tuliruhusu, tena golikipa akiwa Aishi Manula. Na msimu tena tumeanza kuruhusu magoli 2, lakini tumeanza na magoli mengi, magoli 4. Kwa hiyo tunawezekana tukafikia ile ile rekodi ambayo tumetoka nayo msimu uliopita.
Ukiangalia mpaka sasa hivi Young Sport da Young African wao mpaka sasa hivi katika upande wa magoli mpaka sasa hivi hamna kitu, nikimaanisha kwamba wamekuwa vizuri katika clean sheet, nikiangalia katika mechi za pre-season, lakini katika upande wa ngao ya jamii unahisi wanaweza wakavunja rekodi yenu?
Sioni timu kwa sasa ambayo inaweza kavunja rekodi tena ya Simba kama kile kikosi cha mwaka jana ambacho ndio kilikuwa na striker hatari pale Young Africans ambaye ni Fiston Mayele, na alishindwa kuivunja rekodi ile ya Simba. Alishindwa kuivunja ile rekodi ya Simba. Basi siamini tena kama kuna timu nyingine ambayo inaweza kwenda kuvunja rekodi, kwa sababu ukiangalia bwana Young Africans mechi zile za ngao ya hisani, kwa mfano mechi ya kwanza alicheza na Azam, akaja ya pili ni mechi na Simba. Nimekubali kabisa kwamba waliperform vizuri, ila kule mbele ni butu, hawana striker, na ndio maana hawana, yani magoli yamekuja kufungwa na viungo badala ya mastriker, umeona? So naweza nikasema kwamba sidhani kama kuna mwingine ambaye anaweza kavunja rekodi yetu hata kidogo.
We hautishiki kusikia kwamba wanasajili au wamesajili au wana mtu ambaye nategemea kumsajili muda wote ambaye atachukua nafasi ya Mayele?
Usajili ninavyojua mimi umefungwa. Umefungwa na vilabu ambavyo kwa sasa hivi ambavyo vimebaki vinasajili vile ambavyo vinacheza Super League. Yaani vilabu vikubwa kama Simba, Wydad yuko, ukichukua Mamelodi ndio hao wanaosajili. Wengine wote usajili umefungwa, labda wasubiri dirisha dogo na hawana hela kumleta striker kama Mayele tena. Watachukua hao akina Kennedy Musonda nani na nani wale ambao wamemaliza mikataba yao ndio watakuja kucheza hapa.
Una uhakika gani kama hawana hela?
Tumeona mwaka huu, tumeona wachezaji wote ambao wamesajiliwa Yanga. Sidhani kama ambaye kuna ambaye amevunjiwa mkataba zaidi ya wale tu ambao wamechukua wakiwa free agents. So hii inamaanisha kabisa kwamba hawana hela. Tofauti na Simba wamevunja mkataba dhidi ya yule goalkeeper wa sasa ambaye ametoka kule Morocco, FAR Rabat. Ni jambo la ajabu sana kwa ligi yetu, timu yetu kwenda kuchukua Mwarabu kumleta hapa Bongo. Tumeona amevunja mkataba dhidi ya Aubin Kramo kule ASEC Mimosas. Hii inadhihirisha kabisa tumesajili kwa hela wao, hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa kwa kuvunja mkataba, wamechukua free agents. Hii ina maisha ina na wamechukua watu wa viwango vya chini sana. Ukimchukua kama mtu kama Gift Fred ambaye hajawahi hata cheza shirikisho.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.